Karibu. Mtaalamu wa saxophone.
Subhanallah. Yes. Siku zote. Sema karibu na wewe. Karibu. Punga mikono juu, sema siku zote niwe karibu na wewe. Karibu. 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 Inua mikono, sema siku zote niwe. Uweponi mwa Bwana kuna uponyaji. Karibu zaidi Mungu Yesu. Unaweza kumpigia Yesu shangwe ya vigelegele. Haleluya. Naja kwako Ya juu kwa Yesu. Cheza cheza, mchezee Yesu. Haleluya. Haile. Ambia jirani yako, sema wow. Sema wow. Haleluya. Wangapi wako tayari kumsifu Yesu usiku wa leo? Mko tayari kabisa? Leo nataka tumsifu Mungu Kiafrika. Unajua wazungu wako serious vibaya sana muda wa kusifu Mungu. Lakini sisi wa Afrika, ukitaka unakaa, lakini najua utasimama tu. Unaweza kaa, lakini muda wa kusimama utasimama. Ndio maana anasema tunasifu Yesu Kiafrika. Mwezi wa jana tulikuwa kule Mbeya, Wanyakyusa wakipiga vigelegele na kuambia ni hatari. Sasa nisikie kwanza vile vigelegele vya Mbeya kule. Vigelegele vya wababa tu, wanaume. Hoya, hoya, yeah. Sasa wamama na wadada na wanawake wote nisikie makofi na sha. Haleluya. Nimesema tunasifu Kiafrika. Kule kwetu kuna kabila moja wakisifu wanafunga kitenge hapa kiunoni. Kwa hiyo mimi naomba kwanza kitenge nifunge hapa sababu tunasifu leo Kiafrika. Haleluya. Mwenye roho nzuri aniazime kitenge, mimi nifunge hapa kiunoni nachezea Yesu. Twende. Pigia Yesu makofi ya juu. Haleluya. Yesu ni nani? Mpigie Yesu makofi. Sijaona makofi ya juu. Sema Jesus. Sema Jesus. You are King of Kings. You are King of Kings. Yesu ni Bwana wa mabwana. Mpe makofi ya juu. Hola. Leo hakuna cha praise team hapa. Wewe ndio praise team ya leo. Sema yes. Sema yes. Sema wow. Hallelujah. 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 Inua Yesu. Tunaimba Afrika. Twende. Afrika sote twakusifu. Afrika sote twakusifu. Sema Afrika.
Afrika sote twakusifu.
Afrika yote. Afrika sote Afrika.
Twakusifu. Afrika sote twakusifu.
Na nderemo
Kwa nderemo na vifijo
kwa vinanda na shangwe. Na shangwe. Piga shangwe. Twende tena Afrika. Afrika sote Afrika.
twakusifu. Afrika sote twakusifu.
Yeah, Afrika. Afrika sote Wana wa Afrika, Afrika sote na nderemo, vifijo na vinanda na shangwe. Piga shangwe. Tanzania, Tanzania,
sote twakusifu.
Tanzania,
Tanzania sote twakusifu.
Tanzania,
Tanzania sote twakusifu.
Tanzania,
Tanzania sote twakusifu.
Tanzania,
Tanzania sote twakusifu.
Na nderemo na vifijo na vinanda, alafu shangwe, shangwe. We, inua, inua, punga kitambaa chako juu. Haleluya! Waafrika mpo kweli? Watanzania mpo tayari kumsifu Yesu usiku wa leo? Mpo tayari kabisa? Punga kitambaa juu. Afrika, Afrika nzima. Oh, Afrika, Afrika,
Afrika sote twakusifu.
Twakusifu Afrika.
Afrika sote twakusifu.
Piga kwa nderemo na vifijo, vinanda, shangwe, ruka, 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 ruka juu, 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 juu. Yesu juu, juu, juu. Yesu juu, juu, juu. Wanyakyusa mpo? Wanyakyusa,
Wanyakyusa sote twakusifu.
Wanyakyusa,
Wanyakyusa sote twakusifu.
Na Wachaga,
Na Wachaga sote twakusifu.
Na Wachaga,
Na Wachaga sote twakusifu.
Na Wamasai, Cheza Kimasai, cheza, cheza Kimasai,
Na Wamasai. Sote twakusifu.
Cheza Kimasai.
Sote twakusifu.
Wazaramo, Wazaramo,
Wazaramo sote twakusifu.
Wanderemo, vifijo na vinanda na shangwe. Cheza sasa hiyo dansi ya kwenu, kila mtu acheze kia kwao. Cheza kia kwenu. Cheza kia kwenu, kwenu, kwenu kabisa. Haleluya! Pigia Yesu shangwe. Wasambaa mpo? Wasambaa, Wasambaa, Wasambaa,
Wasambaa sote
Say, na Wabena,
Na Wabena sote twakusifu.
Wabena, Wabena,
Na Wabena sote twakusifu.
Wazaramo,
Wazaramo sote twakusifu.
Na Wagogo,
Wagogo sote twakusifu.
Kwa nderemo, piga nderemo kwa nderemo, na vifijo na vinanda na shangwe. Ruka juu, punga tena, punga tena. Yes! Hallelujah! Cheza kia kwenu, kia kwenu kabisa. Ai, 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 eh. Afrika, Afrika,
Sote twakusifu.
Afrika nzima.
Afrika sote
Inua mikono juu. Afrika,
Afrika sote
Tanzania, Tanzania,
Tanzania sote twakusifu.
Tanzania,
Tanzania sote twakusifu.
Na nderemo, vifijo,
Nderemo na vifijo na vinanda Na shangwe.
yey, shangwe.
Sana. Sana. Cheza, cheza kwa Yesu, mcheze Yesu. Pokea, pokea sifa na utukufu.
Pokea, pokea sifa na utukufu.
Pokea, pokea sifa na utukufu Bwana.
Pokea, pokea sifa na utukufu.
Pokea, pokea sifa utukufu Jehova.
Pokea, pokea sifa na utukufu.
Cheza, cheza, cheza. Oh, hakuna wa kufanana Yesu.
Hakuna wa kufanana
Hakuna wa kufanana Yesu.
Hakuna wa kufanana
Hakuna wa kufanana Yesu.
Hakuna wa kufanana
Oh, sijaona wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana
Hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna wa kufanana
Fanya hivi. Hey, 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 hey. Ruka juu sasa. Hey, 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 hey. Cheza, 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 cheza. Hey. Jesus number one. Jesus. Hey, Jesus number one. Hey, Jesus. Hakuna wa kufanana Yesu.
Hakuna wa kufanana
Sijaona wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana
Hakuna wa kufanana Yesu.
Hakuna wa kufanana
Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Oh, wabariki Bwana wa mabwana.
Wabariki, wabariki Bwana wa mabwana, wabariki.
Twende wote. Hey, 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 hey. Vigelegele. Wainua Bwana wa mabwana.
Wainua, wainua Bwana wa mabwana, wainua.
Yesu unaponya Bwana wa mabwana.
Unaponya, unaponya Bwana wa mabwana, unaponya.
Mko tayari kweli kumsifu Yesu jioni ya leo? Cheza kwa Yesu. Haleluya!
Wapi? Twende namna hii. Twende namna hii. Wapi wa mama vigelegele? Wapi wa mama vigelegele? Sasa huu ni muda wa kujiachia kwa Bwana. Twende namna hii. Twende. Unachezaga wapi we?
Le.
Wa uzima wa milele.
Tosa. Tosa. Hebu wanaosema wa uzima wa milele, twende wote namna hii, twende namna hii, twende namna hii. Twende. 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 Say, hivi Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Le.
Wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Na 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 na.
Wa uzima wa milele.
Sijaona kujiachia kwa Bwana. Twende, twende. Haya, linga namna, twende lagi. Twende. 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 Jiachie namna. Alinge, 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 linga, alinge, linga, alinge. Wapi dada kwa Yesu? Linga, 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 linga. Sasa nataka nisikie namna hii. Hiti, say, kwa Yesu kuna raha, hiti. Ha, kuna raha. Say, kwa Yesu kuna raha, hiti.
Ha, kuna raha.
We, kwa Yesu kuna raha jamani.
Ha, kuna raha.
Tunaimba imba, tunaselebuka
Ha, kwa Yesu
Tunalinga linga yoyo.
Ha, kuna raha.
We, kwa Yesu kuna raha wapendwa.
Ha, kuna raha.
Kwa Yesu kuna raha kina dada na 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 na. Kwa Yesu kuna raha wakina kaka. We, tunaselebuka sele yo yo yo.
Punga mikono yako juu. Punga tena juu, alafu piga shangwe. Oh, nitaliinua jina lako kushoto kulia,
Jina la Yesu livume.
Kushoto kulia,
Jina la Yesu livume.
Kushoto kulia,
Jina la Yesu livume.
Oh, jina la Yesu livume.
Jina la Yesu livume.
Ale jina la Yesu livume.
Jina la Yesu livume.
Ale jina la Yesu livume.
Jina la Yesu livume.
Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Aokoa.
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 Yesu.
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 Vigelegele, vigelegele. Twende, twende, twende. Oh, jina la Yesu livume.
Jina la Yesu livume.
Jina la Yesu livume.
Jina la Yesu livume.
Ama jina la Yesu livume.
Jina la Yesu livume.
Ale jina la Yesu livume.
Jina la Yesu livume.
Sema Yesu, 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 Ongeza.
Yesu. Yesu, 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 Yesu.
Yesu ni Bwana, mshangilie. Tunaenda kumwabudu Yesu huyu. Tafakari uzuri wa Yesu. Tafakari ukubwa wake katika uumbaji, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana vitakusukuma na vitakupa msisimko usiku wa leo wa kumwabudu. Haleluya. Pumua kabisa, vuta pumzi ya kutosha na umwambie Yesu, niko tayari kukuabudu usiku wa leo. Amen.
Tunakwenda kumwabudu Bwana sasa. Hebu jiachilie mbele za Bwana. Mwambie Bwana, viti havifai tena. Tunainama mbele zako. Tunazivua taji zetu. Oh. Tuimbe wote, viti havifai tena.
Viti havifai tena.
Bwana inama,
Bwana inama mbele zako.
Bwana zitu,
Bwana zivua taji zako.
Bwana ziweka chini ya,
Bwana ziweka chini yako.
Hizo ni heshima zao
Hizo ni heshima zako.
wanazileta mbele zako.
Wanazileta mbele zako.
Tumwambie Bwana viti havifai tena,
Viti havifai tena.
havifai Bwana inama mbele zako.
Wanainama mbele zako.
Bwana zivua taji zao,
Wanazivua taji zako.
Bwana ziweke chini yao, chini yao.
Wanaziweka chini yako.
Hizo ni heshima zao,
Hizo ni heshima zako.
hizo ni heshima zao. Bwana ziweke mbele zako.
Wanaziweka mbele zako.
Sema tena, viti havifai tena.
Viti havifai tena.
Bwana inama mbele zako.
Wanainama mbele zako.
Bwana zivua taji zao, taji zao.
Wanazivua taji zako.
Bwana ziweke chini yako.
Wanaziweka chini yako.
Hizo ni heshima zao,
Hizo ni heshima zako.
hizo ni heshima zao. Bwana ziweke mbele yako,
Wanaziweka mbele zako.
wakisema
Wastahili,
wastahili,
wastahili, wastahili Bwana.
wastahili, wewe Bwana, wewe Bwana,
Wastahili, wastahili, wastahili Bwana.
wewe Bwana, Yeshua. Wakisema
Wastahili, wastahili, wastahili Bwana.
Mfalme wa wafalme, jemedari wetu, e Bwana, mwabudu Bwana kwa maneno yako. Yeshua, all the glory belongs to you. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Wakisema wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wakizivua taji zao,
Wastahili, wastahili, wastahili Bwana.
wastahili, wastahili. Wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme, unatawala milele. Kaya masaa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme, unatawala. Tumwambie Bwana, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mfalme,
wewe ni mfalme, unatawala.
unatawala. Mbingu na nchi zimejazwa na wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mfalme,
wewe ni mfalme, unatawala.
sijaona Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mfalme,
wewe ni mfalme,
unatawala, unatawala.
unatawala.
Wewe Yes. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako na wimbo huu ukawe ya makasa. Sema ni wewe, ni wewe uketie kitini pako na wimbo manukato. Sema ni wewe Bwana uketie juu, sifa hizi kitini pako na wimbo manukato. Sema wewe ni niko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kuabudu mtakatifu. Wewe ni niko ambaye ni sema milele iliyopita na milele sio moyo.
Kitini pako wimbo huu ukawe manukato.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana nisibe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana nizibe sifa zako. Umeniumba mimi Juli ili nikuabudu na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu Bwana, na kuabudu Yahweh, na kuabudu Mungu mwenye enzi, na kuabudu Mfalme wa utukufu, na kuabudu wewe.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Haleluya Bwana, na wewe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Bwana tunakuabudu, Bwana tunakuinua, Bwana umetukuka, heshima zina wewe, utukufu na wewe.
Asante Mungu wetu jioni. Asante Jehova.
Tunakuinua Mungu wetu. Sante Jehova kwa kuwepo mahali hapa. Sante Mungu wetu kwa ajili ya uwepo wako Bwana uliotawala ibada hii. Tunakushukuru Mungu wetu kutembea katikati yetu. Tunauona uwepo wako Jehova katikati yetu. Tunaziona nguvu zako katikati yetu. Tunaona Mungu unatembea katikati yetu Bwana. Pokea sifa za watoto wako. Pokea sifa. Pokea maazimisho ya watoto wako. Tupokea haya matukuzo ambayo wanao wanakuimbia, wanao wanakusifu. Pokea sifa za watoto wako. Liinuliwe jina lako Jehova. Utukuzwe Mungu wetu ishie milele. Sante Bwana kwa ajili ya usiku huu ambao Baba umefanyika usiku wa baraka. Usiku umekuwa wa baraka kwetu. Unatutembelea Jehova. Ponya maisha yetu mwaminifu. Ponya maisha yetu watoto wako. Tunataka tuendelee kuziona nguvu zako zikituhudumia watoto wako usiku wa leo. Baba, wengi tumekuja tuna matatizo yetu. Wengine tuna msongo wa mawazo. Wengine yako mambo mengi yaliyotulemea. Lakini tumefika kwenye madhabahu yako, madhabahu iliyo na majibu yetu jioni na usiku wa leo. Sante kwamba unaenda kusema nasi Bwana. Sema nasi usiku huu. Tuko tayari kukusikia. Tuko tayari kukusikia. Katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Makofi mengi na vigelegele, makofi shangwe. Makofi mengi na vigelegele, shangilia, shangilia, shangilia. Amen. Tutulie katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. I say, nawaonea huruma waliokosa mkesha huu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Tunaamini wako wengine wako majumbani wanatusikia, wanazishiriki baraka hizi. Usiku wa leo nataka tutafakari jambo moja. Lakini kabla sijaanza kusema hilo ambalo nataka kusema, niwatie moyo sana watumishi wa Mungu waimbaji. Siku zote nawaambia kama kuna watu wamejaliwa kipawa ambacho hakina mwisho ni waimbaji. Kwa sababu uimbaji hauna kikomo. Tutaimba kutoka duniani mpaka wapi?
Nawaambia siku zote, sisi wahubiri kibarua chetu kina muda. Yesu akirudi tu cha ameharibu ajira za watu. Maana kule utaenda kumhubiria nani? Kule tutajoini na waimbaji, ila msikanze kutucheka wakati tunaimba sauti za 8, za 7, hatukufanya mazoezi. Ashukuriwe Mungu kwamba kule utukufu wa Mungu utatawala. Haleluya. Kule itakuwa ni kusifu na kuabudu mbele za Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo waimbaji, mmepewa kitu ambacho siku moja nilikuwa nazungumza, sijui kama wachungaji wenzangu mmefanya utafiti. Asilimia kubwa ya waumini wanaokuja makanisani, ukifanya utafiti utagundua asilimia 95 au na 6 na 7 huko kinachowaleta ni sifa, ni nyimbo. Haya mahubiri tunawalazimisha tu. Yaani kama tungesema kuna marekebisho ya ibada, tuwaambie waumini toeni mapendekezo, ni vipindi gani mnataka vitoke, wangesema mahubiri na sadaka vifutwe. Hivi ni vipindi ambavyo tunawalazimisha tu, lakini kipindi ambacho kila mmoja anakifurahia na anakichangamkia ni sifa. Na unajua kwa nini? Wakati Mungu anamuumba binadamu, kule ndani ameweka kuna chumba cha sifa. Ndio maana unashangaa katoto kamezaliwa hakajui kuongea wala kusema, lakini kataimba. Kwa sababu kule ndani kuna chumba cha nini? Cha sifa. Unakuta katoto hata akawezi kumuita mama wala baba, lakini kataimba. Mama kikabeba mgongoni, anapotembea katoto kanaona zile hatua za mama, ametengeneza biti. Unashangaa kanaimba kulingana na mwendo wa nani? Wa mama. Mama kisimama kanampiga kwenzi kichwani kwamba unaharibu muziki, kwa sababu muziki uko ndani, tunazaliwa nao. Mungu ameweka chumba cha sifa. Lakini injili tunawaforce tu. Ndio maana wakati wa mahubiri watu wengine wanatoka nje, wengine wanaenda wapi? Ikiitwa kwaya hata walio nje wanaingia, kwa sababu injili tunawaforce. Na moja ya vitu ambavyo vimenibariki sana katika mkesha wa leo ni kwamba mhubiri anasimama, waimbaji mmekaa, mmetulia. Sio kitu rahisi. Sehemu zingine mhubiri akisimama waimbaji wanatimua mbio. Ndio wakati mwingine nashindwa kuelewa. Ndio maana Mungu akikupa kipawa cha uimbaji. Siku moja nilikuwa nafundisha semina za kwaya, nikasema Mungu akikuita kwenye uimbaji unatakiwa uwe makini sana. Unajua, kwa sababu nafasi ulionayo, nafasi unayotumika ndiye ambaye adui yetu alipoteza. Uelewe kwamba adui yetu mkuu Shetani, Lucifer, alikuwa mwimbaji kwenye kanisa la askofu mkuu. Alipopoteza ile nafasi, sisi tumeichukua. Sasa unafikiri anatuoneaje wivu? Kuona ile nafasi aliyoipoteza ndio tumeishika sisi. Ndio maana nikasema kwenye ile semina nikawaambia, kama umeitwa kuimba unapaswa kuwa na mambo makubwa matatu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, uwe mwombaji. Jambo la pili, uwe mpenda neno, msomaji wa neno, msikilizaji wa neno. Na jambo la tatu, na moyo wa unyenyekevu tuliokuwa tunaendelea nao kwenye Morning Glory. Vikikosekana haya mambo matatu, yakakosekana ndani yako, yani maombi hayapo, neno halipo, roho ya unyenyekevu haipo, automatically utafuata mtindo ule ule wa yule jamaa aliyeipoteza hiyo nafasi.
Ndio maana fanya research ambayo hata haihitaji gharama. Waimbaji wote wasiopenda neno, wasio na maombi, wasio wanyenyekevu, kuna vitu vitatu viwili vinawafuatilia. Kama sio pepo la uzinzi, pepo la kupenda fedha. Hivi vitu vitawaandama. Kwa sababu gani? Adui anawatafuta usiku na mchana. Anajua kitu kinachovuta uwepo kwenye ibada ni waimbaji. Kwa hiyo anawaonea wivu. Ndio maana kwaya zote ambazo zimejiorganize, kama viongozi hawatazingatia haya mambo matatu, hamtakuwa na kwaya inayomwimbia Mungu, mtakuwa na kikundi cha kisanii. Kwa sababu ili muyafikie hayo malengo, lazima haya mambo matatu yafanye nini? Yawepo. Najua waimbaji wengine mnanisikiliza huko majumbani. Haya mambo matatu yakikosekana, utakuwa mashakani. Nimesema usinirushie mawe, fanya utafiti na wewe. Waimbaji ambao sio waombaji, sio wafuatiliaji wa neno, sio wanyenyekevu, ni mambo gani ambayo yanawaandama? Amen. Haleluya. Waimbaji, punga mikono. Najua nikisema haya hayawezi kuwafurahisha sana, lakini naponya mioyo yenu na huduma. Kwa nini? Kwa sababu ukisha ingia kwenye wito wa uimbaji, unapita kwenye danger zone. Unapita kwenye nafasi hatari, kwa sababu yule adui alishaipoteza. Unafikiri atawaona sawa sawa? Atawaangalia vibaya, maana mmenyang'anya nafasi yake. Kwa hiyo ili kusimama imara, haya mambo matatu yazingatie. Na ndio maana viongozi wa kwaya ambao mnanisikia, iwe kwenye redio au mko hapa, hakikisha mna programu ya maombi ya wale wana wa dunia wanasema ya kufa mtu, sisi wana wa Mungu tunasema ya kupona mtu. Hakikisha mna mipango ya maombi, lakini fuatilia kwaya nyingi wana ratiba za mazoezi ya stepu, nyimbo, maombi hamna. Utaponaje? Wakati mwingine hata neno hawana, wakifikia ni mazoezi, viduku, kucheza, maombi hamna, neno hamna. Hamtakuwa na kwaya inayomtumikia Mungu, mtakuwa na kikundi cha kisanii kanisani. Ili kwaya iwe na utisho na upako, haya mambo matatu ni muhimu. Ameni waimbaji, mnalipokea hilo? Limefika sawa sawa? Mtaenda kwanza hizo programu za maombi, neno na mambo mengine yote. Ni kwa usalama wenu. Yaani usipofanya hayo, lazima shetani akutafune. Ndio maana mojawapo ya vikundi ambavyo vinaisaidia sana kanisa ni kwaya. Lakini kati ya vikundi ambavyo vinaumiza vichwa vya wachungaji ni kwaya. Na usiombe. Alafu kwaya zote zina matatizo yanayofanana kiasi fulani. Kuna kwaya moja, sijajua huku Dar es Salaam, kuna kwaya moja inaitwa kwaya kuu. Ashukuriwe Mungu kwamba siku hizi wameanza kuokoka. Zamani ukisikia mtu anaimba kwaya kuu, wokovu na yeye ni mbingu na ardhi. Lakini ashukuriwe Mungu siku hizi kwaya kuu wanaokoka. Kwaya kuu mliokoka, punga mikono. Haleluya. Zamani unaweza ukaweka mkutano wa kiroho kanisani, kwaya kuu wako kule wanafanya mazoezi, do re mi so ra ti do do do. Unawauliza, hivi ule mkutano hauwahusu? Ule mkutano si ni wa kanisa? Haya, tunafanya mazoezi kwa ajili ya Jumapili. Hayo mazoezi mnaenda kumwimbia nani? Si hapa ndo mje kuimba kwenye mkutano? Yaani mnaendelea na seminar, mnaendelea na mkutano, wao wamejibanza mahali do re mi so ra ti do. Kwaya kuu. Ndio maana usalama wa mchungaji pia uko mikononi mwa kwaya kuu. Yaani usipokaa nayo vizuri inakung'oa. Ndio maana ukiwa na waimbaji wa kwaya kuu waliookoka, I say mshukuru Mungu sana. Mshukuru Mungu sana. Lakini hiyo ni kwaya kubwa. Kwaya ya vijana nayo ina matatizo yake. Unajua Wale wanaojua mambo ya age, mambo ya umri, rika, wanajua kutoka miaka 0 mpaka 13. Siku hizi kizazi kimechangamka. Zamani ilikuwa mpaka 15. Siku hizi mpaka 13. Hiyo miaka inaitwa miaka ya sijui kitu natakiwa kujua. Ndio maana watoto wa miaka hiyo wana maswali mengi, kila kitu ini nini, ini nini, ini nini, ini. Ni kipindi cha anataka kujua, haelewi kitu. Na ndio kipindi ambacho wanawaweka shule wakaulize sana kwenye shule za msingi. Kuanzia miaka 14 mpaka 45 inaitwa miaka ya ujuaji. Najua kila kitu, sihitaji maelezo. Ndio maana ukiwakuta vijana wa rika hii wamekaa kwenye kijiwe, hakuna anayemsikiliza mwenzake. Huyu anaongea, mwingine anasema wewe nyamaza, jambo liko hivi na hivi, wewe nyamaza, mambo ya yani ni kipindi cha ujuaji. Yani kila mmoja ukitaja habari za Rais Magufuli utafikiri alisoma naye, walizaliwa wote. Ukitaja habari za Obama utafikiri ni mjomba wake. Ukitaja habari za nani utafikiri, yani kila kitu yeye anakijua. Kipindi cha 14 mpaka 45 ni kipindi cha nini? Najua kila kitu, sihitaji msaada. Lakini kuanzia miaka 46 mpaka 59 ni miaka ya majuto, ambayo kila wakati mtu anasema yani wangenirudisha shule kama hiki ningesoma, yani niliwahi kupata mtaji mkubwa nikatumia hovyo, yani wangenipa mtaji saa hizi ningetulia, yani ndio kipindi ambacho baba mchungaji hata waliooa ndio kipindi cha majuto. Yani mfano ningekuwa sijaoa sasa, ningetulia kutafuta binti mzuri, ningetulia kutafuta mwanaume mzuri, ni kipindi cha majuto. Na ndio maana fanya research, watu wote wanaofanya kazi serikalini wa miaka 46 mpaka 59 wengi ni wezi. Unajua kwa nini? Umri unaenda hajajenga, umri unaenda hajasomesha, umri unaenda hana mashamba wala nyumba. Sasa tupesa tukikaa vibaya kamepita juu kwa juu kapeleka kwenye ada. Sijui msaada ukija wa yatima juu kwa juu anamalizia jengo. Sijui hivi ni kitu, yani ni kipindi ambacho wanakuwa wezi sana, kwa sababu wanaishi kipindi cha majuto. Lakini kuanzia miaka 60 na kuendelea ni miaka ya waliokata tamaa. Yani mazungumzo yao ni kuzungumzia kifo. Yani utasikia nikifa mwili wangu mupeleke Mbeya, Mwanza, Sumbawanga, nikifa wala hata msisumbuke kusafirisha msiba nini, mtazika Kinondoni nikifa. Ile nyumba ile wewe utazika huko ile, nikifa msigombane, nikifa. Ni mtu aliyekata tamaa. Ndio kipindi ambacho kama baba alikuwa na mashamba miaka hiyo ikishafika 60 wanauza sana. Wanauza sana viwanja kwa sababu amekata tamaa. Ukimwambia baba sasa unauza kila kitu, sisi sasa mtatafuta vya kwenu, mimi hivi ndo nakufa. Muulize jirani yako uko kwenye age ipi? Makofi na vigeregere, haleluya, haleluya. Jirani yako anasema yuko kwenye age ipi? Sasa nirudi kwenye pointi yangu. Pointi yangu haikuwa kugawanya miaka. Pointi yangu ilikuwa hii. Ninazungumzia kwaya za vijana. Sasa fikiria unaongoza kwaya ambayo ina watu umri kuanzia 14 mpaka 40 na ngapi? Wote ni wajuaji. Hata mkimchagua mwenyekiti, mmeweka shati tu, wataongoza wote pamoja na mwenyekiti. Mkimchagua mwalimu, watafundisha wote pamoja na mwalimu. Mkimchagua mtunza hela, watatunza wote pamoja na mwalimu. Kwa sababu hakuna wanayemuelewa, hakuna wanayemwamini. Mwalimu hata akisema hapa tuseme, mwingine anainuka kutoka nyuma, asema, alafu hapa tuseme hii. Unajiuliza, huyu naye ni mwalimu kaanzia lini? Ni kipindi ambacho Ukiongoza kwaya ya namna hii, ukiongoza vijana wa namna hii kutoka Januari mpaka Disemba, unapaswa ukatafute jogoo ule peke yako ujipongeze, kwa sababu unaongoza kundi ambalo haliongozeki. Ndio kundi ambalo hata taifa linapata tabu. Linapata tabu na hii age hii. Serikali yenyewe inasumbuka na hawa watu, kwa sababu wao wanajua kila kitu wanavyojidai. Kwa hiyo kanisa lina msalaba mkubwa juu ya hawa watu. Ndio maana nataka kuzungumza vitu leo ili vilisaidie kanisa. Najua hapa nazungumza na makanisa mbalimbali. Mkesha huu umekusanya makanisa mbalimbali, namaanisha madhehebu mbali mbali. Na wanaotusikiliza majumbani kule nao ni makanisa mbali mbali. Kwa unapozungumza hapa usiweke wazo la KKT. Hawa wamefanyika kifungashio cha kutuletea msosi, lakini walaji ni wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wameona ibada hii iende hewani, maana yake imkuta anayehusika na asiyehusika. Hapa ninarusha mawe mengine gizani. Amen. Kwa hiyo nataka nizungumze mambo makubwa mawili leo kwa dakika hizo. Mambo mangapi? Mawili. La kwanza, nataka nieleze malengo ya kila kanisa. Nikisema kila kanisa maana yake madhehebu mbali. Yako malengo makubwa matatu. Kila kanisa linaloanzishwa linakuwa na malengo ya mambo mangapi? Matatu. Yaani mambo yote watakayoyafanya pale kanisani yako ndani ya mambo mangapi? Matatu. Kila kanisa linaloanzishwa, kila kanisa ambalo mtu anataka kulianza kwa majina yake. Maana siku hizi makanisa mengine ili ulitamke jina inabidi ukasome English course. Kwa sababu hata waumini wa lile kanisa, kuna makanisa mengine hata muumini ukimuuliza unasali wapi, hawezi kutamka kanisa lake. Kwa anachofanya ni kutaja jina la mchungaji wake. Nasali kwa fulani, kanisa lenyewe linaitwaje? Sijui nini, kwa fulani. Lakini yote hayo makanisa yana malengo mangapi? Matatu tu, ambayo kama wakiyasimamia kwa uzuri, hii dunia ingekuwa tofauti na tunavyoiona sasa. Kwa sababu ya kufeli, na nimefanya utafiti, makanisa mengi yamefaulu mambo mawili, lakini la tatu linawasumbua. Tusome kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango ule wa pili mstari ule wa 40 na ngapi? 43. Mistari mingi kidogo, lakini nitaisoma kwa haraka haraka. Biblia inasema kanisa, kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Tulipokuwa kwenye semina ni jana au juzi, niliuliza swali tatanishi kidogo. Nikasema wakati Yesu anaondoka aliliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi wangapi? Muulize jirani yako, walikuwa wangapi? Anasemaje? Kuna 11, kuna 12, kuna sijui. Lakini wote, nilisema juzi, kila mmoja Anaweza kawa yuko sahihi kulingana na kona aliyosimama. Maana unaweza ukafikiri mtu kakosea, kumbe kakosea kutoka kwenye kona yako. Tumesema waliosema 12 na wao wamepatapata, kwa sababu Biblia inasema hata baada ya Yuda kufa uchaguzi ulifanya nini? Akachaguliwa Matia, kwa hiyo idadi kabaki 12. Kwa hiyo waliosema 12 wamehesabu hesabu ya jioni baada ya uchaguzi. Lakini waliosema 11 na wao hawajakosea, wamefanya hesabu kabla yani ya uchaguzi, kwa hiyo nao wako sahihi. Lakini waliosema hawajui ndio wako sahihi zaidi, kwa sababu Biblia inasema wako wengine waliomfuata Yesu kwa asili. Sasa wewe umepataje hesabu? Hata waliomzika Yesu, hata waliotoa makaburi yao hawakuwa wale miongoni mwa wanafunzi 12. Ni wale waliomfuata Yesu. Kwani unajua nilisema juzi, unaweza ukawa na wafuasi walio nyuma yako alafu wewe hujui. Hivi muulize jirani yako, hivi unaelewa kwamba kuna watu wengi sana ni wafuasi wako wako nyuma yako? Yaani wako watu ambao ni wafuasi wako wewe, wako nyuma yako, alafu bahati mbaya wewe hujijui. Ndio maana hata Yesu aliangalia yale macho ya wale 12. Imefika wakati wa mateso, wale 12 wote wakatawanyika. Wakabaki wale waliomfuata kwa asili. Wale wengine wakatimua mbio, maana walipotaka kumsaidia akakataa msaada wao. Walitaka wao wapigane na mapanga na nini, akasema no, vita yetu sisi ni sio ya mapanga, ni ya maombi. Wakasema hiyo hatujawahi kupigana, kwamba mtu anakupiga wewe unapiga magoti, hiyo hatujawahi. Akasema mtakuja kupigana huko mbele. Wakasema sasa utajibeba mwenyewe. Wakaondoka wakamwacha. Yesu akafikiri yuko peke yake, lakini kumbe wale wafuasi wa asili walikuwa pamoja naye. Siku zote nawaambiaga watu, ukitaka kuwajua marafiki wa kweli, pata matatizo, pata shida, uwajue marafiki wa kweli. Wengine hao wanajidai ni marafiki zako kwa sababu wanakukopa hela, kwa sababu kuna vitu wanapata kwako, kwa sababu kuna vitu wanakuchuna. Siku kifirisika hutawaona. Wako marafiki wachumia tumbo. Ukiwa na shida huwaoni. Lakini sasa hivi ukiongea nao hivi, hai, wanaonekana wanakupenda. Unaoa mwaka gani? Unaoa lini? Uoe bwana. Kama vile watakusaidia. Pata mchumba, wape kadi uone kama zitarudi. Pata msiba uone kama watachangia hata sukari. Pata tatizo, utakuja kushangaa Mungu amekuinulia mashabiki waliokuwa nyuma yako ambao wewe ulikuwa huwafahamu. Unashangaa ndio wanabeba mzigo, unashangaa ndio wanakuchangia harusi yako, ndio wanachangia msiba wako, ndio wanakukumbuka kwenye matatizo, ndio wanakufuata mpaka hospitali, wanaleta na chai, wanaleta na machungwa. Wale marafiki, unapokea message, unaendeleaje? Tuko nyuma yako, tunakuombea. Yesu akaja kushangaa watu ambao hakutarajia ndio waliochukua na mwili pale msalabani, ndio waliotoa kaburi wakasema ulale kwenye kaburi letu, ndio waliochakalika. Kwa hiyo alikuwa na wanafunzi wengine wa asili, kama wewe ulivyo na mashabiki wa asili. Na ukitaka kujua una mashabiki wengi nyuma yako, fanya madudu ndipo utakapojua. Fanya madudu ndipo utakapojua kuna watu walikuwa nyuma yako. Wanapoanza kukushangaa, yani na wewe ambaye tulikuwa tunakutegemea. Jamani, mbona hamkuwahi kuniambia kama mnanitegemea? Labda ndo ningejirekebisha, labda ningekaa sawa. Wanasema tulikuwa tunakutegemea, wewe ndio ulikuwa role model wetu. Mimi nimekuwa Mkristo kwa sababu yako, mimi nimeokoka kwa sababu yako, alafu wewe unarudi nyuma. Unajua kuna watu wamevunja watu, kuna watu wamejiunga kuimba kwaya sio kwa sababu ya mtu mwingine, ni wewe. Alafu wanashangaa walikuona mara moja wakavutiwa wakajiunga na kwaya, alafu wewe ni mvivu kwenye mazoezi hujawahi kuona. Na siku moja nilikuwa nasema mnawasumbua mno walimu wenu. Unajua waimbaji, sijui kwa nini leo niko na waimbaji, inawezekana wako wengi hapa.
Unajua waimbaji, mungejua walimu wenu wanavyoteseka. Kwa sababu mwalimu ili atunge wimbo lazima kubali kuwa kichaa. Huwezi kutunga wimbo ukiwa na akili timamu, lazima ukubali kuwa kichaa. Rafiki yangu atakubali na mimi. Unaweza ukakaa peke yako kwenye mti, uko peke yako, umekazana tu, Yesu alipo, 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 Yesu alipo, alipo. Hivi wale watu wanaopita pembeni wanakuonaje? Wanasema huyu bwana alikuwa mzima jamani, jana tu kweli hujafa hujaumbika. Alikuwa mzima tu jana. Wanaweza kuwapigia na simu ndugu zako kwamba muje mpeleke Mirembe, kumbe mwenzao unamalizia beti la pili, unamalizia beti la tatu, halafu unafika kwenye mazoezi wamefika watatu. Katika kwaya ya watu 30 50 wamefika watatu wanne. Ndio unasikia mwalimu, samahani, ilikuwa tujifunze wimbo leo, lakini kwa kuwa watu hawapo tunasogeza wiki ijayo. Wiki ijayo nayo waliokuwepo hawapo, ambao hawakuwepo ndio wamekuja. Yaani unakuwa na kwaya yenye waimbaji wenye tabia za kitanesco. Yaani wanakuja kwa mgao. Ndio maana unashangaa kwaya wanaimba nyimbo zile zile miaka 5, nyimbo zile zile miaka 7, mpaka wakitiuni wimbo kanisa zima linaunguruma, atakapokuja Yesu, atakapokuja Yesu. Maana wote wanaufahamu, wote wanaujua, wote. Nani anayewakatisha tamaa? Wanaokatishwa tamaa, walimu wanakatishwa tamaa na waimbaji wenye tabia za kitanesco. Waimbaji tena, punga mikono namna hii. Mahudhurio yako kwenye mazoezi yakoje? Wewe ni TANESCO? Unaimba kwa mgao? Unawatesa walimu. Amen. Kwa hiyo kuna watu ambao walimfuata Mungu kwa sababu yako. Kuna watu walivutiwa na uimbaji kwa sababu yako. Alafu wanakuja kushangaa unafanya vitu vya ajabu mpaka wale watu wachanga wanafika mahali wanasema, he, kama kwaya ndio iko hivi. Fikiria mtu amejiunga na leo kwaya, ameimba siku 2 3, kesho anatongozwa. Hebu niambie anajisikiaje kwenye hiyo kwaya mpaka nahisi nimejiunga na kikundi cha kisanii au nimejiunga na kwaya ya wana wa Mungu wanaokwenda mbinguni. Haya mambo yanatoka wapi? Unawaangusha mashabiki wako, unawaangusha watu walio nyuma yako, unawakatisha tamaa. Sikupanga kusema haya, alafu yanakuja. Nafikiri ni breaking news. Ni breaking news ya mtu yuko hapa. Anachafua kwaya ya wenzake, anakaroka uzinzi, hajatulia, anasumbua mabinti, anasumbua wanaume, anasumbua walimu, anasumbua waimbaji wake, anakula tukondoa waimbaji wake. Kama una tabia hiyo, ninakuonya, niko kwenye madhabahu. Acha hiyo tabia. Tunamwimbia Mungu aliye mtakatifu, tunamwimbia Mungu anayetupenda, tunamwimbia Mungu aliyefanya kazi kubwa katika maisha yetu. Uwe na adabu kwenye madhabahu ya Jehova. Ukiamua kuendelea na maisha hayo, katafute viko vikundi vya kisanii kule wanasema yo yo yo, mashavu kama maandazi, kaimbe hizo. Lakini hapa tunamsifu Mungu aliye juu, tunamsifu Mungu ambaye ni mtakatifu. Sasa kama ulijoin na kwaya kuwatafuta mabinti, kama ulijoin na kwaya kuwatafuta walimu, kama uliamua uwe mwalimu ili uwe rahisi kupata wasichana, rafiki, umechemka. Hii ni madhabahu, ni madhabahu ya Jehova, ni madhabahu ya Mungu mtakatifu ambaye tunapaswa tumuimbie katika roho na kweli. Na Biblia inasema kuimba kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Nilisema juzi tena wako vijana wengine, naenda kunywa na soda. Sasa wewe ukisema haya mahubiri hayaeleweki, yamelipa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwinji, ubarikiwe sana. Yamelipa, haleluya. Wengine wanaanza kunionea wivu. Biblia inasema kila mtu hula vya madhabahuni. Ndio sisi watumishi tunakula vya madhabahuni. Sasa vikinikuta madhabahuni nimekosea wapi? Na Biblia inasema asiyefanya kazi na asile, na kila mtu atakula kwa jasho lake. Sasa hamulioni jasho? Haleluya. Nilisema juzi, kiukweli sikupanga kusema haya, hii ni breaking news. Taarifa ya habari itaendelea baadaye. Ngoja nimalize breaking news. Nilisema juzi kwamba wako vijana wengine mmechezea mabinti, mmeharibu hisia zao. Wewe kila binti tu unayemtaka unajua kabisa soko la wasichana limekuwa gumu. Ukishamtamkia nitakuoa, hiyo ndio njia rahisi. Kwa hiyo huyu nitakuoa, huyu nitakuoa, huyu nitakuoa, huyu. Sasa rafiki yangu, unataka kuwa mfalme wa Mswati? Unacheza na hisia za wanawake. Niliwaambia juzi kati pale ya kwamba wanawake Mungu amewajalia kupenda. Yaani kwa habari ya kupenda usiulize. Ndio maana hata Mungu hakusumbuka kuambia enyi mwanamke mpende mume wako. Akajua hawa automatically wanapenda. Akaambia tu wao nyie muwe mnatii, basi kupenda tayari. Mwanamke swala la kupenda, akimpenda mtu habakizi. Anaingia mzima mzima kwenye moyo wake na viatu vyake na mawigi yake na kamkoba kake na viatu vyake, anaingia mzima mzima kwenye moyo wa mwanaume chwa. Alafu anafika kwenye moyo wa mwanaume anakuta kuna sendo zingine, kuna mawigi mengine, kuna nini mengine. Ndo anajiuliza swali, hizi sendo zimefika saa ngapi tena? Mbona aliniambia ananipenda mimi? Kumbe kuna sendo zingine, kuna. Mnaumiza mioyo ya mabinti. Mabinti wengi wanafika mahali wakati mwingine wanapata pressure, wanapata mawazo, msononeko, lakini wanaowatesa ni vijana wenzao, na wamo kanisani na wanaimba, wanalembwa macho, utafikiri wanakufa kesho, kumbe matapeli. Haleluya! Ndio maana ndoa nyingi mabinti huwa hawashangilii wakati wa kufunga ndoa. Wanaoshangilia ni wamama, wanaume, ni na nini. Mabinti wako chini tu, anasononeka, anasema yani ilinipotezea muda wangu, kumbe na mtu mwingine alikuwa ananichezea. Mchungaji anasema piga makofi. Binti anasema lishindwe na lilegee. Naombea ndoa yake ikaharibike kabisa. Ndio maana unakuta watu ndoa zao wanaishi hazina amani, hazina nini. Kwa nini? Zimerogwa na wale waliowaharibia maisha. Umekuja kunipa soda anko. Ubarikiwe sana. Kwa hiyo usicheze na hisia za wasichana, mmewaharibia. Vijana mko hapa. Lakini na nyie mabinti, kuweni na akili. Na nyie wakati mwingine jipambanueni, mjitambue wewe ni nani. Sasa wewe unajiruhusu tu watu wacheze mtani jembe, wacheze ndondo, wacheze nini. Jitambue, sema mimi ni mtoto wa watu, nimelelewa na watu wamenipa heshima, siwezi kucheza ndondo, siwezi kucheza mtani jembe, nasubiri usajili kwenye TFF. Amen. Hallelujah. Wenzenu waliokuwepo juzi niliwapa mbinu. Nikawasema ukiona kijana anakuja kwako, oh nimekuzimia, nimekupenda, oh Muulize mara ya kwanza, umesemaje? Oh, nimekupenda, Nakuuliza mara ya pili, unasemaje? Oh, nimekupenda mimi kwa kweli niliomba nikafunuliwa si nini. Nakuuliza mara ya tatu ya mwisho takatifu, umesemaje? Oh, nimekupenda nena nena. Ambia serious serious. Tushikane mkono, tuombe, twende hivi tulivyoshikana hivi hivi, twende kwa mchungaji. Twende kwa mchungaji, mwambie mimi sitaniwi. Mwambie kwa masuala ya ndoa sitaniwi. Nilikuwa namuomba Mungu anipe mtu na nilisema atakayetokea ndio huyo huyo, umejileta mwenyewe, mimi sitaniwi, twende kwa mchungaji. Sasa ndo anaanza haraka sana, mapema. Mapema kwenda wapi? Yeye ndio baba yetu wa kiroho. Yeye ndiye anayetuchunga, yeye ndiye anayetulea, atuweke baraka katika uchumba wetu. Alafu tumwambie mchungaji katangaze kanisani, ili mabinti wengine wajue hapa application is full. Utashangaa anachomoa mkono, anaanza hapana, haraka sana, haraka. Unajua haya, kumbe ulikuwa tapeli. Ulitaka kunitapeli, sitapeliwi. Lakini na wewe unajirahisi tu. Unarahisisha na hiyo, kwani kama mtu anakoa sasa, kwani ndondo na kwani shida gani? Si amesema sa. Usiwaone hivyo wanaume. Ukimkubali kirahisi anasema ehe, kama mimi nimeongea naye leo tu kakubali. Anao wakubali huko ni wangapi? Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndo hawa nao washughulikia hapa. Haleluya! Kwa hiyo nimalizie breaking news yangu kwamba una watu wengi nyuma yako, usiwaangushe. Una mashabiki usiowafahamu wewe. Una watu wanakuamini kwa viwango vya juu. Kwa hiyo be careful. Chunga mdomo wako, chunga tabia zako, chunga mwenendo wako, maana kuna watu wako nyuma yako wanataka wamuone Mungu kupitia wewe. Amen. Mwambie jirani yako, wewe ni balozi wa watu. Kuna watu na wawakilisha. Amen. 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 Breaking news inaishi hapo. Tuendelee na taarifa ya habari. Kwa hiyo leo nataka nizungumze kwamba Yesu ameliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi wachache sana. Lakini wale wanafunzi wachache, wafuasi wake wachache, walikimbiza ile kazi kwa kasi mpaka leo sisi tuko hapa tunaserebuka, tunaimba, ni kazi ya watu wachache. Sasa hawa watu wachache walikuwa na sifa gani mpaka kanisa likakuwa kwa kasi? Ndio mambo ambayo nataka leo niachilie kwa dakika chache hizi. Alafu nitakwambia malengo ya kila kanisa ni nini. Na ili malengo ya kanisa yatimie, lazima pia hilo kanisa liwe na watu wenye sifa tatu. Zikikosekana hizo sifa tatu, hayo malengo ya kanisa hayawezi kutimia. Na ndio maana nimekwambia makanisa mengi yametimiza malengo mawili, moja linawasumbua. Kwa sababu lengo la kwanza la kila kanisa linatamani kuwa na wafuasi wengi. Wanatamani kuwa na idadi ya watu wengi, waumini wengi, washarika wengi, wafuasi wa hilo kanisa wengi. Ndio kitu ambacho ndio maana kila wakati wanaweka mikutano, wanashuhudia nyumba kwa nyumba, wanafanya hiki kwa sababu wanahitaji idadi kubwa ya watu. Hiyo ndio target ya kwanza.
Ndio maana ukisikia watu wanasema kanisa lile linakuwa, linasonga mbele, swali la kwanza watakalo kuuliza, lina waumini wangapi? Hiyo ni target yao ya kwanza. Lakini target ya kila kanisa ya pili, uchumi. Wanatamani kuliona kanisa ambalo linakuwa kinini? Kiuchumi, halina shida, kwa sababu huwezi kuendesha taasisi yoyote bila kuwa na mfuko unaoeleweka. Lakini jambo la tatu ambalo ndio hasa nataka kuzungumzia, maisha ya wafuasi ya waumini wao kiroho yawe safi. Hayo ndio mambo ambayo kila kanisa linapoanza linatamani kuyafikia. Ya kwanza lipate waumini, ya pili lijiweze kiuchumi, ya tatu maisha ya watu kiroho yawe na ushuhuda. Kila kanisa linatamani kuwa na waumini ambao wana ushuhuda mzuri. Lakini sasa fanya utafiti, utagundua makanisa mengi yamefaulu mambo mawili: wamekusanya watu wengi, uchumi uko vizuri. Fuatilia maisha ya watu kiroho ni shida. Fuatilia maisha ya watu kiroho yanatisha. Wakikutajia miaka mtu aliyosali kwenye hiyo kanisa, paka unampigia saluti, lakini ukirudi kwenye uhalisia wa maisha yake ya kiroho yako hovyo. Sasa nataka nieleze kwa nini tunajitahidi kanisa kulirudisha kwenye mstari. Maana nataka kujibu hoja. Kuna watu wanasema hizi ibada za morning glory za nini? Usumbufu tu, sijui na nini. Zimeanza hivi karibuni, sijui nini. Hawaelewi. Wanafikiri ibada za morning glory zimeanza saa hizi. Sasa leo ndo nataka nikupe historia ya kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza wao hawakuwa na ibada kama sisi ya Jumapili mpaka Jumapili, Jumapili mpaka Jumapili. No, fuatilia, mchungaji yuko hapa ni shahidi. Walikuwa na ibada tatu kila siku, sio kwa wiki, kila siku. Walikuwa na morning glory, ingawa wao hawakuita morning glory, lakini walikuwa na ibada ya asubuhi na mapema. Kila mfuasi muumini alihudhuria ile ibada. Ibada ya pili ilikuwa saa 9 mchana. Ndio ile kina Petro na Yohana wanasema wakakwea wakapanda kwenda hekaluni saa ya kusali. Maana yake ilikuwepo ya saa 9 mchana. Ilikuwa inaenda wanasali wanamaliza. Alafu ilikuwepo ya jioni, walikuwa naita ibada ya utakaso. Ndio maana wanasema ukigusa kitu najisi utakuwa najisi mpaka jioni, kwa maana kwamba mpaka ibada ya utakaso. Kwa hiyo kila siku walikuwa na ibada tatu na walikuwa na huzuria, na ndio maana viroho vyao na maisha yao yalikuwa na nguvu. Lakini leo hii angalia makanisa yetu, mkisali Jumapili mpaka Jumapili, hivi hicho kiroho kitakuwaje salama? Unakuwaje salama? Ila kwenye msosi unakula mara tatu wa kimwili, msosi wa kiroho mara moja kwa wiki. Mbona hiyo diet inakataa? Msosi wako wa kimwili asubuhi chai, saa 6 lunch, usiku dinner. Lakini kwenye mambo ya kiroho Jumapili tu Jumapili. Hata mkiweka ibada za katikati watafika wachache wachache, wengine wanapita mle wanachungulia. Leo wako watano, wako watano. Wanapita mle pembeni mle kabisa, pembeni mwa kanisa wanachungulia. Yupo mchungaji na mama mchungaji na yule mzee. Ndio mnaimba tu nyimbo hata hatuendi kokote. Kale nilitembea. Mama mchungaji ndo anaitikia nikilemewa dhambi. Yaani wako tu wawili humo na watoto wako pale, sio kwa sababu wamekuja kuabudu, wanajua tusiposali hakuna ugali usiku, tukalipie. Hivyo itakuwaje na hilo kanisa? Wachungaji wenzangu mwingine mnaisikiza kwenye redio, unakuwaje na hilo kanisa la kukutana na waumini Jumapili hadi Jumapili, alafu utegemee utakuwa na Wakristo wanaokuwa kiroho? Never. Ndio maana siku hizi hatuna Wakristo wale tuliotarajia, ila tuna wapagani wastaarabu. Maana wako wapagani wa aina ngapi? Mbili. Kuna wapagani wa shamba na wapagani wastaarabu.
Wapagani wastaarabu ni wale ambao Jumapili anashika kabiblia kake, anakuja kanisani, anasali, hakosei, ataabudu, ataimba. Mkisema uenende kwa amani ya Bwana, tena sisi kama wa KKT tunakale tunatakiana baraka. Bwana akae nanyi. Na Wakristo wanasema usije ukajisahau na wewe, akae na roho yako pia. Kwa hiyo tunatakiana baraka. Lakini wako wengine mchungaji ukishasema Bwana akae nanyi, sasa we akae na mimi, nikitoka hapa naenda bar, nikitoka hapa naenda kwenye michepuko, akae na wewe. Maana yani ni kama unamwambia polisi akae nawe, mwizi atakubali polisi akae naye? Kwa hiyo wako watu wakifika kule baa anaanza kuhubiria wapagani wa shamba. Ulienda kanisa? Sasa sikwenda. Unakuwa mpagani kutoka asubuhi mpaka jioni. Wenzako asubuhi tumeenda kupunguza dhambi, alafu jioni ndo tumekuja kushushia. Mpagani mstaarabu anahubiria wapagani wa shamba. Alafu unajiuliza, ukiweka ibada za katikati, vipindi vya katikati, oh tutakuwa na morning glory asubuhi, oh tutakuwa na seminar Bible study siku gani, oh tutakuwa na hiki, watu wanasema oh tuko busy, hatuwezi kupata muda. Sasa kuna kifungu nimekuwekea pale kwa makusudi tu, kile Injili ya Mathayo Mtakatifu 11 mstari wa 12. Ule mstari unasema hivi: ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ndio watakao uteka. Sasa baba mchungaji, mimi ningekuwepo wakati mwandishi anaandika, ningekuwepo, ningemshauri kwamba huo mstari hujaukamilisha. Unaposema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakao uteka, alafu naweka kituo, mimi haujaeleweka kwangu. Ningekuwepo ningemwambia andika hivi: ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka, koma. Alafu angeongezea kadhalika, hata watakaokwenda jehanamu nao wataiteka jehanamu kwa nguvu zaidi. Kwa sababu kwa utafiti wangu, unaposema ufalme utatekwa na wenye nguvu, unataka kuniambia jehanamu wataenda watu legelege? Ngoja nikwambie, ngoja nitetee hoja yangu, msinirushie mawe. Najua wengine mnasikiliza huko majumbani, msinirushie mawe. Ngoja nitetee hoja yangu. Mimi nimefanya utafiti na profesa wangu alisema usipanue domo lako kusema chochote bila kufanya utafiti. Leo nalipanua domo langu, nimefanya utafiti kwamba hakuna atakayefika jehanamu kirahisi. Watakaokwenda jehanamu wataenda kwa kukomaa. Watakaokwenda jehanamu wataenda kwa gharama. Hebu niambie, dhambi gani inafanyika duniani haina gharama? Wazinzi kama wangekuwepo hapa ningewauliza, dhambi ya uzinzi ina gharama haina gharama? Sasa kwa sababu hawapo siwezi kupata majibu. Wenye dhambi ya ulevi ningewauliza, dhambi ya ulevi ina gharama haina gharama? Dhambi zote zina gharama, na ili uzifanye lazima ujitoe. Sasa nyie tukisema tukutanyike asubuhi mnasema hamuda muda, tukusanyike jioni hamuda muda. Lakini hebu niulize swali, ninaposema wapagani wanakomaa kutuzidi, hivi wapagani wanakutanyika baa mara ngapi kwa wiki? Alafu pesa wanazokwenda nazo baa ndio inafanana na sadaka tunayokuja nayo kanisani. Nani anakomaa zaidi? Sisi tunaweka vipindi vitatu kwa wiki, havipati watu. Wao kila siku jioni wako baa. Hivi wao hawafanyi kazi? Hawana maduka? Hawana vibarua? Hawana majukumu mengine? Kwa nini kwenye muda wa kwenye kanisa lao AK bar hawakosi? Alafu Si muda wa mazoezi tu ufiki, muda wa Bible study tu ufiki, muda wa maombi tu ufiki, niko busy. Mbona wapagani wametuzidi? Tena wengine hata vipato wametuzidi, na baa wametuzidi, kila kitu wametuzidi. Sasa wewe kama kwa kuokoa muda, si ungekuwa tajiri sasa? Mbona bado unapambana na hali yako? Kwa hiyo kama ufalme tutauteka kwa nguvu, hata wapagani wataiteka jehanamu kwa nguvu. Kuna watu huko najua mnatamka mistari fulani, mnasema mchungaji utakuwa hujasoma Biblia. Mimi oh, Biblia inasema ziko njia mbili, alafu nyembamba iendayo uzimani imesonga sana, alafu pana iendayo upotevuni. Alafu watu wameipa tafasiri, wanasema ile pana maana yake ya mteremko, ni rahisi, haina shida. Ndivyo Biblia ilivyosema. Hii nyingine nyembamba kwa sababu ni ya mateso, ni ya tabu, ni ya... Kasome vizuri mistari. Mistari mimi ninavyosoma kwenye Biblia inasema hivi: ile nyembamba iliyosonga sana pia wapitaji ni wachache. Sasa iwe kubwa ya nini wakati wapitaji ni wachache? Alafu inasema ile nyingine ni pana kwa sababu waiendeao ni wengi. Sasa itakuwaje nyembamba wakati na wapitaji wengi? Ukubwa wa njia unategemea wapitaji. Amen. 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 Haleluya. Kwa hiyo unaposema ile nyembamba ya mateso, ya tabu, ya nini, kama kweli kumpa Yesu maisha ni mateso, kama kumpa Yesu maisha ni tabu, basi Yesu aje atengue kauli. Kwa sababu alishatuambia Injili ya Mathayo 11:28 anasemaje? Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao, mnaolemewa na nini? Mkija kwangu mnafanyaje? Sasa kama kwake hatupumuziki, alitudanganya. Na mimi nasema Yesu asishuke, majembe yake tupo, tutatetea hoja yake. Majembe yake tupo, tutafafanua. Maana kweli tukija kwa Yesu tunapumzika ile mizigo. Ndio maana tunasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mizigo yetu tumeipeleka msalabani. Sisi tuko huru. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Sasa unajua kitu kinachosumbua mchungaji wakati nakaribia kumaliza, shetani ameleta ideology potofu. Mateso anayaita starehe, alafu starehe inaitwa mateso. Na wakati mwingine hata wahubiri tunamsaidia shetani. Utasikia acha starehe zako, njoo kwa Yesu. Acha. Sasa ache starehe, kwa hiyo aje kuteseka. Wakati Biblia inasema Yesu ndiye sabato yetu. Anaposema sabato yetu, maana yake ndio pumziko letu. Sasa wewe unasema ache starehe, aje kwa Yesu kuteseka. Alafu huyu unayemwambia ache starehe, amelewa, amelala kwenye mfereji. Alafu unasema acha starehe yako, njoo kwa Yesu. Maana yake aje kwa Yesu kuteseka, kulala kwenye godoro, aache starehe ya kulala kwenye mfereji. Unaiona interpretation ambayo shetani anaileta? Yaani unawaambia watu wanaopigana ngumi wameng'oana mpaka meno, eti acha starehe zenu za kung'oana meno, muje kwa Yesu. Yaani kung'oana meno ndio starehe, kulewa na kulala kwenye mifereji ndio starehe, kuzini na kupata magonjwa ndio starehe. Yaani starehe ikoje? Mimi basi Kiswahili sijui. Inasema Mungu aliumba siku ngapi? Alafu ya saba akafanyaje? Alafu Kiswahili kingine wanasema aka starehe. Sasa kumbe na yeye Mungu aache starehe. Rafiki, ngoja nikwambie, namaliza.
Kwa kusema starehe ya kweli iko ndani ya Kristo Yesu. Starehe ya kweli ni kumpa Yesu maisha, maana na kubadilisha ile mizigo tunaitua, tunakuwa free. Sasa unasema nikiokoka nitaacha starehe. Starehe gani ulionayo? Oh, mimi na enjoy. Una enjoy nje ya Kristo? Wanao enjoy ni wale walio ndani ya Kristo, kwa sababu hata mapepo yanawaogopa, hata magonjwa wakiomba yanatoka, mizimu na nini vinaenda. Hawa ndio walio ndani ya Kristo wanaostarehe. Starehe ya kweli ni kumjua Yesu Kristo anayetupumzisha. Zile zingine mnaziita starehe, sio starehe, ni mateso. Mimi nakumbuka wakati tukiwa vijana, mnaenda huko kwenye madisco, wanakutwanga ngumi, unarudi na nundu, alafu unatembea njiani unasema leo kulinoga, starehe ya leo. Yaani shetani ni kama panya, anauma na kupuliza. Anajua kisha kwambia unateseka utaondoka. Ukisema unateseka utakata shauri. Ukisema unatosha utaokoka. Hasa anachofanya, anasema waliookoka wanateseka, eti na wao wanatuonea huruma. Eti waliookoka wanatia huruma. Yaani tunatia huruma kuishi vizuri na wake zetu, eti ndio tunatia huruma. Tunatia huruma eti kutoka out na wake zetu, tunatia huruma. Tunakaa wakati mwingine mezani mnakula chakula kama watoto. Baba namwambia mama, chukua nyama hiyo. Ah, chukua wewe, chukua bwana, chukua wewe. Eti hiyo ndio tunatia huruma. Wakati yeye kula na mke wake ni tabu. Hamna cha kutoka out. Ukiona wameongozana wameenda kwenye msiba. Ni ngumi na mateke kila siku. Eti hao ndio wanaostarehe. Sisi ambao tunaishi vizuri, eti haya ndio mateso. Yaani shetani anabadilisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo makanisa lazima yahakikishe mambo haya matatu. La kwanza hili, kukusanya watu, wamefaulu. La pili, kiuchumi, wengi wamefaulu, hata kama sio sana. Lakini kiroho, kuwatengeneza watu. Ndio maana lazima ziandaliwe program kama hizi. Morning Glory tunajifunza vitu vingi ambavyo vinatutengeneza maisha yetu, vinatutakasa, vinatufanya watu wapya. Ndio maana tunaweka na siku ya kukumbuka, ya kusherekea, maana hii imetusaidia. Wengine maisha yetu hayakuwa hivi. Baada ya kuhudhuria ibada hizi asubuhi, zimeponya maisha yetu, zimetubadilisha, zimetupandisha viwango. Ingekuwa amri yangu, makanisa yote ningewaambia saa 12 kanisani kila siku. Alafu ningewaambia wakati wa lunch kanisani, ibada lisali moja mnarudi makazini, alafu mnaporudi nyumbani saa 12 kanisani. Unafikiri hapo tungepata walevi? Tungepata malaya? Tungepata wagomvi? Saa ngapi? Wakati wote neno linaweka utisho ndani yake. Wakati wote neno linamfanya atafakari kila wakati. Ametafakari asubuhi, ametafakari mchana, anatafakari usiku, anatafakari asubuhi, anatafakari mchana, anatafakari usiku. Hiyo dhambi inaingilia wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kwa kusema wote mnaonisikia hapa na mlioko majumbani, hebu tufike mahali turudishe kanisa kwenye mstari. Amen. Nilisema hapo juzi kati kwamba miaka mingi iliyopita huko nyuma, kwa kweli wachungaji tulizembea. Hatukusimama kwenye nafasi zetu. Vitu kama hivi vilikuwa vinakosekana. Ilifika mahali unamkuta mchungaji anapinga maombezi, anapinga nyimbo za kuabudu, anapinga, anashindwa hata kusoma alama za nyakati. Yaani hata hizo tu, hata kama roho wa Mungu huna, hata akili tu kwamba kizazi tulicho nacho sasa ni cha www.com, bado unafikiri watu wako sanduku la posta. Unataka kufanya ibada za sanduku la posta, unataka maombi ya sanduku la posta. Bwana, watu sasa hivi wako kidigitali, wako www.com. Tulikuwa tunazungumza na mchungaji Nilienda kwenye nchi za wenzangu huko. Huko makanisa ni matupu. Kwa nini? Hawakujua kama kizazi cha WW kimepatikana, wao wakaendelea na sanduku la posta. Vijana wakatoka makanisani wakawaachia posta yao. Kwa sababu lazima usome alama za nyakati. Vitabu kwenye ibada, ndio maana kwenye ibada tunasema nyimbo zote ziwepo, za vitabuni ziwepo, maana wa sanduku la posta hawajafa wote. Lakini hakikisha na mapambio na kusifu na kuabudu, hawa wa .com ndio wengi. Amen. Nilisema jana na nimalize kwa kusema, nilisema jana kuna wakati wa Kristo wanapokuja kanisani hawaji kushangaa sura za wachungaji. Wanakuja kanisani wana matatizo yao. Wanakuja kanisani wanateswa na nguvu za giza, mapepo yamewaremea, mizimu inawaremea. Wanataka wakifika kwenye madhabahu ishughulike na matatizo yao. Wakifika kwenye madhabahu iwafungue kwenye vifungo vyao. Sasa wakienda kwa waganga wa kienyeji tunawatenga. Haya, tumekuja tuombewe, hawaombewi. Sasa wafanyeje? Amen. Ili tunapowapa baraka ziwe zinafika kwao. Tukisema Bwana akae nanyi, akae nao kweli. Sio na mapepo nao yaseme amen. Yang'olewe humo ndani, yaondoke. Mapepo sio Wakristo wetu. Mapepo sio waumini wetu, lazima watoke katika jina la Yesu. Waondoke, wawaachie wana wa Mungu. Mizimu sio Wakristo wetu, lazima waondoke katika jina la Yesu. Unapomshirikisha muumini meza ya Bwana, ashiriki yeye, sio yeye na pepo vinashiriki. Sasa ndio unakutana na watumishi wangu wengine, mnanisikia kwenye redio huko, utasikia mimi hivi vya kuombea hivi hatukusomea chuoni. Kuna silabasi za kuombea mapepo chuoni. Nimesoma sana, lakini kipengele cha kuombea sikukiona chuoni. Hivi unafikiri Wakristo wanaheshimu makaratasi yetu? Kwamba na degree na nini yanawasaidia nini? Wakristo wanataka kuiona nguvu ya Mungu ikitatua matatizo yao. Wanataka kuona upako ukiwaweka huru. Wanataka kuona nguvu ya Mungu ikitatua matatizo yanayowasumbua. Hilo ndio lengo. Haleluya. Tusimame. Mengine tutamalizia huko kesho na kesho kutwa, na zile sifa tatu za Mkristo tutamalizia kesho. Kesho, leo sasa. Leo baadaye saa 10 tutakuwa na semina hapa ndani. Amen. Saa 10.